Hii ni Donda la Moyo sehemu ya mtunzi wa simulizi hii ni Eliado Tarimo. Anapatikana kwa mawasiliano ya simu namba 0714 555 195. Na sauti hii usikiayo hapa ni Leilat Mboya kutokea hapa katika studio za Simulizi Mix zilizopo Kinondoni studio. Tunapatikana kwa mawasiliano namba 0677 062 012. Karibu katika mwendelezo huu wa Donda la Moyo. Sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Harold alimpigia simu Alfred na kumzuia kwamba asionane na Kabula, kwamba ni mke wake halali ambaye amemuoa. Je, unajua nini kiliendelea? Basi ambana nami Leilat Mboya ili nikujuze ni nini kiliendelea. Karibu. Nilifika Dar es Salaam, lakini kulikuwa na shida kidogo, maana kulikuwa na mikwaruzano ya hapa na pale. Kubwa ni kwamba Harold alikuwa akimpigia simu za vitisho Alfred. Kwa hiyo nilipofika Dar es Salaam wote tulikuwa tumenuna, na mimi niliamua kwenda makusudi ili tuyazungumze na nimueleze ukweli kuwa yule mwanaume mimi alikuwa hanihusu na tulishaachana naye. Kwa hiyo nilipofika tu kwenye hiyo hoteli aliyofikia, nilizichanganya akili zangu kwa haraka haraka na kugundua kuwa nahitaji kufanya jambo na kutumia nguvu ya kike. Niliona njia pekee ni kumpagawisha na kumgea mapenzi ili aweze kupata raha. Kama kawaida yangu, niliona kama tukianza kugombana tunaweza tusipeane raha. Nilianza kwa kuchojoa nguo kisha nikajifunga kanga, tena moja tu, zile laini ambazo huwa zinaonyesha utamu wangu. Huyo kwa mwendo wa madaha nilitangulia bafuni, nilioga taratibu makusudi tu. Wewe mbona utoki huko bafuni? Alfred aliongea kwa ukali. Nilijifanya kama sijasikia, na hapo tayari nilikuwa nimemaliza na nilikuwa tu nataka aje huko huko bafuni. Kweli uzalendo ulimshinda. Hivyo akaja. Alivyofika tu nilimvutia ndani makusudi tu na kibukuta chake. Nilifungua bomba la mvua. Alionyesha kukasirika, lakini ilikuwa hakuna jinsi. Nilianza kumwogesha kama mtoto. Alijua ninachotaka, maana baada ya zoezi hili huko huko bafuni alinidekisha. Jamani, hii michezo ina raha sana, maana haichagui sehemu. Tulifanya yetu huko huko, na kama hiyo haitoshi tulirudi chumbani na tukaendelea kula raha. Nilikuwa nimemisi sana. Nilijituma kumpa raha zote. Mimi ndo raha yangu, sinaga ugomvi na kitanda. Kwa hiyo hata kama nimegombana na mwanaume, kwa kweli siwezi kumnyima haki yake. Baada ya kupumzika sasa, kila mtu alikuwa kimya na kusubiri mazungumzo yatakayofuata. Alikaa kimya kabla ya kuniambia tuondoke tukatafute chakula. Baada ya hapo sasa tulirudi hotelini na sasa baada ya hapo sasa tulirudi hotelini. Hakutaka kunilazia damu. Alianza kunigombeza kama mtoto. Wakati ugomvi umepamba moto, na mimi nilijitahidi sana kujitetea na kuhakikisha kuwa tunamaliza ugomvi wetu kwa amani kabisa. Mara simu yake iliita, na kwa sababu simu ilikuwa karibu yangu, niliangalia alikuwa akipiga, na jina lilikuwa limeseviwa Maisha. Simu yako inaita, nilimwambia huku nikimkabidhi. Aliangalia simu hiyo na kutaka kuipokea. Sikujua tatizo lilikuwa ni nini, lakini alionyesha kushtuka. Simu ikapigwa tena, lakini safari hii aliweka silent. Hapo sasa na mimi nikapata wasiwasi, kwa maana kwanza ilikuwa ni usiku sana, hivyo ilimpasa kuniambia huyo ni nani na kwa nini alisita kupokea. Ili kurahisisha kujua ukweli, niliamua kuipokea simu ile. Hello, ilisikika sauti ya kike. Hello, unaongea na mke wa Alfred, sijui nani mwenzangu. Niliamua kumchimba mkwara. Kabla hajajibu kitu, nilishtukia pa kibao. Nilizabwa kibao cha uso na nilijikuta nimeachia simu. Yaani nilitingishika na
Natamani ningekuwasha kibao
niliamua kumchimba mkwara. Kabla hajajibu kitu, nilishtukia kibao iko.
Jaiva hicho kuwasha mix.
Hey, yeah.
Kuwasha
Ah, Ya Mungu.
Mjaona nyota nyota huko.
Nitasimulia vizuri sana. Ilisikika sauti ya kike. Hello, ilisikika sauti ya kike. Hello, unaongea na mke wa Alfred, sijui nani mwenzangu. Niliamua kumchimba mkwara. Kabla hajajibu kitu, nilishtukia nazabwa kibao na Alfred na kujikuta nimeachia simu. Yaani alinitingisha tingisha na kutaka kunipiga.
Kwa nini umeamua kuwa mkorofi?
Hapana, sio mkorofi. Nilitaka kujua anaipiga ni nani.
Je, kama ni dada yangu, huoni kama umeshaonyesha dharau?
Okay, nisamehe.
Siku nyingine wewe unafikiria kabla ya kutenda.
Sawa mpenzi, ingawa najua hapa kosa si kupokea simu, maana huwa napokea na kama ukiwa mbali, lakini kosa hapa ni kuwa mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Mabishano yaliendelea na kila mtu alionyesha kuwa anavutia tu upande wake. Mimi nilimweleza ukweli kuwa kwa sasa sipo naye Harold na siwezi kuwa naye kutokana na story ambayo nilishamsimulia. Basi tuliamua kulala na kesho asubuhi yeye aliamka na kuelekea kazini. Hakuamka kwa kushtuka mwenyewe, bali kuna mwanamke alimpigia simu na kumsihi kuwa awai kazini. Unajua ni mwanamke gani huyo? Basi je, unajua ni mwanamke gani huyo? Basi kabla tuendelea, hebu drop comment yako hapo. Je, Alfred alikuwa sahihi kumzaba kibao Kabula kwa ajili ya kupokea simu? Tuendelee. Kulikuwa na mabadiliko makubwa sana, maana huyo mwanamke aliyemsevu maisha alikuwa akimpigia simu usiku. Hapo ugomvi ulipamba moto na kila mtu alikuwa akiona mwenzie alikuwa na mpango wa pembeni. Nikimuuliza huyo mwanamke ni nani, na yeye ananiuliza Harold alimpaje namba zangu. Basi ugomvi tu kweli ilifika hatua tukanuniana na kila mtu alikuwa hamuelewi mwenzake, na tulifikia mahali aliamini kuwa nimerudiana na Harold na mimi nikahisi kuwa ana mwanamke mwingine. Muda wa yeye kukaa Dar es Salaam uliisha, hivyo ilinilazimu nirudi zangu Morogoro. Maisha yaliendelea na miezi ilizidi kusogea na tulipokea barua za kuruhusiwa kulipa kwenye mfumo wa malipo ya serikali kwa kigezo kuwa tusaini mikataba mipya. Sikuona tabu, niliamua kujiandaa na safari, lakini kama kawaida ilinilazimu kupitia kwake ili siku zinazofuata ndio niende kazini. Nilifika kwake na kukaribishwa na mabadiliko ya ajabu ajabu. Yaani mazingira yako tofauti na nilivyoyaacha. Nikaanza kushtuka. Kwanza jikoni kumepangwa tofauti na nilivyopanga mimi. Nina kumbukumbu sana. Ile naingia tu ndani nikamuuliza jiko langu nani alikuwa analitumia. Baada ya kunijibu na alikosa jibu. Nikaenda kwenye friji nikafungua nichukue maji. Nilikuta bia, vodka, Red Bull. Nilishtuka wakati najua hatumii kilevi. Nikamuuliza tena, nani anatumia friji yangu?
Ni marafiki baby. Walikuja hapa na wanapenda hivyo. Nilishakwambia kuwa sipendi pombe, hivyo jitahidi uvitoe.
Wakati naendelea kuangalia frijini, nikaona kuna nyanya chungu, kuna hoho, karoti, nyanya, kitunguu na viungo vingine vya mboga wakati hapiki. Na hivi viungo ni vyakula vya nini wakati hupiki?
Nimeanza kupika bibi wangu. Si unajua tena lazima tubane matumizi.
Nikamwambia sawa. Sasa mbona vinaonekana vimenunuliwa siku nyingi?
Nimekwambia nimeanza kupika, hivyo kuwa mwelewa basi.
Nikawa mpole sana, maana alianza kuwa mkali na alionyesha kabisa alikuwa akikereka na maswali yangu. Nikasema haya sawa, ngoja niendelee kumuudhi tu. Nikasema haya sawa, ngoja nisiendelee kumuudhi. Huyo akanyoosha moja kwa moja mpaka chumbani. Nikapunguza baadhi ya nguo kwa sababu kulikuwa na joto kali. Nilitaka kujifunga kanga moja na niliona uvivu kufungua begi, hivyo nikamuuliza, baby, ile kangangu niliyoiacha kipindi kile ipo wapi?
Nilihifadhi mpenzi, ngoja nije nikupe.
Akaenda kutoa huko alipohifadhi. La haula! Akanipa kitenge ambacho sikukifahamu kabisa. Yaani nilipigwa na butwa, maana kanga zangu zilikuwa nyeupe. Yeye analeta kitenge chenye weusi ti kama kaniki. Nikamuuliza, Alfred mpenzi wangu, Tangu lini mimi nikaanza kuvaa rangi ya uchafu? Mimi siku zote ni msafi na rangi zangu unazijua. Kulikoni, nini tena kimetokea? Na yeye akabaki ananishangaa tu na asijue nini cha kujibu. Sijui hata nini kilimkuta huyu mwanaume, maana alibaki ameshangaa kama zuzu. Basi nikaona isiwe tabu, haina haja ya kugombana wakati ukweli upo wazi, kuna mwanamke atakuwa amekuja kwenye nyumba yake. Basi nikaona isiwe tabu sana na haina haja ya kugombana wakati ukweli upo wazi tu kwamba kweli kuna mwanamke atakuwa amekuja kwenye chumba hicho na ndio huyo aliyebadilisha mazingira. Baby, naomba mswaki wangu na dawa niende nikaoge, maana nimechoka sana na safari.
Kabula mpenzi, mbona unapenda sana kunitumatuma? Kwani si unajua ulipoviweka?
Alinijibu kwa upole, nikaona ngoja niende tu nikafuate. Alinijibu kwa upole, hivyo nikaona bora tu nijinyanyukie na kwenda kuchukua mwenyewe. Alionekana mwenye hofu na kama mtu ambaye hakujipanga kwa ujio wangu huo. Nikaangalia nilipoweka mswaki wangu, yani kwenye drawer ya kitanda, siuoni. Baby, mbona nilipoweka siuoni?
Ah, nimekumbuka, nilihamishia kwenye kabati.
Alijibu na kujichekesha. Nikafungua kabati ili kuangalia. Mungu wangu. La haula, kuna picha zilidondoka. Niliishiwa nguvu, maana zilikuwa picha za mwanamke. Nikapiga hatua mbili kumfuata kule sebuleni. Baby, hizi picha za nani? Nilimuuliza kwa upole.
Ah, Kabula na wewe. Kwani wewe umjui? Ni binamu yangu bwana, acha wivu.
Oh, sawa. Binamu yako mzuri sana, anafaa kuwa mke.
Nani kakwambia ni mke wangu? Alijiami.
Ah, kumbe ni mke wako kweli. Nilimuuliza hivyo.
Hakuna kitu kama hicho,
alijibu huku akinyanyuka kwenda kwenye sofa na kuweka CD yake kwenye TV.
Hakuna kitu kama hicho,
alijibu huku akinyanyuka na kwenda kwenye sofa kuweka CD yake ili angalie TV. Nikaenda zangu kuoga, maana hayo mauzauza kuwa nakutana nayo niliona kama filamu tu ambayo sielewi lugha yake. Nilivyotoka bafuni nilijitupa moja kwa moja kitandani nikalala zangu, maana aliniharibia siku kabisa. Yeye alikaa hapo sebleni akiangalia movie, kisha baadaye akanifuata na kuniambia nikale. Nilikuwa nimechoka sana na njaa ilikuwa inauma. Nikajinyanyua kizembezembe hadi sehemu ya kulia, nikala, na baada ya hapo nirudi kitandani. Nilishangaa yeye akiendelea kuangalia movie tu. Nilitafakari jambo hilo na kugundua kuwa hakuwa na hamu na mimi hata kidogo. Ndio maana aliamua kufanya hivyo. Nilipitiwa na usingizi kwa haraka, maana kweli nilikuwa nimechoka kwa safari. Usiku nilishtuliwa na fujo zake za kutaka kunivua nguo ya ndani. Kwa kuwa nilikuwa nimevaa tight na kufuri, ilimuia ngumu maana zilikuwa zimenibana. Kama nilivyosema, mimi sinaga ugomvi na kitanda. Niliamua kutoa ushirikiano. Sikugombana na kitanda, hivyo sikuona sababu ya kukinyima haki yake. Tukaanza ile michezo yetu ya kupagawishana na kupeana vitu adimu kama ndimu. Lakini sikugombana na kitanda, hivyo sikuona sababu ya kumnyima haki yake. Tukaanza ile michezo yetu ya kupagawishana na kupeana vitu hadimu kama ndimu, laini kama maini, vitamu kama asali. Au ingawa nilikuwa nimechoka, lakini sikutaka anizidi kete. Akipiga mapigo ya kuchochea kuni na mimi nampa ya kukata mauno yangu ya ngono. Pamoja na mauzauza aliyotokea, lakini nilijisahaulisha na kufaidi ladha ya mapenzi. Jamani, mimi ni mwanamke wa tofauti sana. Naweza kujiita jasiri, maana ugomvi kwangu hauna nafasi, najisifu kwa hilo. Yaani kweli mimi ni mwanamichezo, maana nilikuwa na pumzi ajabu na sikuchoka. Yeye mwenyewe baada ya mchezo alinipa hongera. Baby, asante.
Wewe kweli ni mwanamke mtamu na usiyeisha hamu. Baby, asante. Kweli wewe ni mwanamke mtamu na usioisha hamu.
Asante pia. Ingawa bado namtafakari hiyo binamu yako.
Nilimshukuru shukrani ambayo ilisindikizwa na dongo. Tulilala mpaka asubuhi. Aliwahi kazini. Jioni alichelewa kurudi na aliporudi alikuwa akilalama kuwa anaumwa tumbo. Kwa kuwa alikuwa akiumwa hivyo ikawa ngumu sana kuanza kuongea naye kuhusu mambo ambayo nilikuwa siyaelewi. Niliishiwa nguvu kwa kweli kwa sababu sikutarajia kabisa. Siku za kukaa kwake zikawa zimeisha, hivyo ikanilazimu kuondoka. Mgonjwa hupaswi kumchanganya. Niliondoka na kwenda kazini, huku nikiamini kuwa tutayazungumza mambo hayo kwenye simu. Nilifika kazini, tangu siku hiyo akawa hapokei simu yangu. Nilishangaa sana, maana alikuwa jambo la kawaida kwa mwanaume huyu kuto kupokea simu yangu bila tatizo. Niliwaza sana cha kufanya, nikakumbuka nina namba za marafiki zake wa karibu. Hivyo niliamua kumpigia simu. Hello my Shem, habari za siku nyingi? Nzuri tu Shem, vipi za kunisusa? Ah, hata sijakususa, wewe ndio umenisusa. Usijali, mihangaiko tu ya maisha, niambie.
Da, yani majanga tu. Rafiki yako hata simuelewi. Maana simu apokee, hata SMS ajibu.
Ujue Shem, unatakiwa uwe na mipaka wakati mwingine.
Mipaka ya nini sasa?
Unajua wazi kuwa jamaa ana mke. Kwa hiyo uwe na mipaka sasa kipindi hiki ambacho mke wake yupo.
La haula, kwani ana mke?
Samahani kama ulikuwa hujui hilo. Inaonekana hamkuwekana wazi, hivyo sitoweza kukuambia kitu chochote.
Tafadhali Shem, niambie ukweli, utaniweka huru. Ukweli utanifanya nijue kama niendelee kuwa naye au la.
Sijui lolote mimi. Ulimi hauna mfupa. Naomba tuongee mambo mengine kabisa. Niliteleza tu shemeji wangu.
Nilimsihi sana kuniambia ukweli, lakini ilishindikana. Akawa ametoboa siri ambayo hata hivyo ilikuwa haijakamilika. Nikawa sijui ni mke wa namna gani na je, wamefunga ndoa au la. Siku hiyo kwa mara nyingine nilimwaga chozi na kupata maumivu ambayo sikuyatarajia kwa kweli. Nilifikiria cha kufanya. Wakati huo nikajiona njia pekee ni kumpigia simu Alfred na kumuuliza hayo yote. Bado simu yangu hakupokea wala kuonyesha dalili ya kujibu, na ana mpango wa kunitafuta. Roho ilizidi kuuma na nilikumbuka machungu ambayo nilikuwa nayapitia. Niliamua kumpigia tena rafiki yake na kumsihi aniambie ukweli. Bado hakuwa tayari na alisisitiza kuwa tuongee mambo mengine, na kuhusu hilo niongee tu na muhusika. Rafiki yake alisisitiza kuwa mpaka hapo alioniambia anatosha na ameshaharibu na hawezi kuongea tena. Yaani nilizidi kuchanganyikiwa. Sikuamini kinachotokea. Yaani nilizidi kuchanganyikiwa, sikuamini kinachotokea. Moyo wangu ulikuwa unauma. Nilifikiria jinsi nilivyompenda huyu mwanaume. Ukweli sikuwa na hamu kabisa ya mapenzi. Niliyachukia mapenzi, niliyachukia kwa mara nyingine tena. Kwa nini mimi? Kwa nini maumivu kila siku? Kwa nini mimi maumivu hayaishi? Kwa nini afadhali ya jana? Nililia kwa kweli na nilishindwa kuelewa kwa nini maisha yanakuwa hivyo. Kwa nini sipati furaha ya kudumu? Kwa nini mambo yanabadilika? Yaani nilimpenda sana. Nilimpenda sana. Na roho kwa kweli ilikuwa haihitaji kukubaliana na ukweli. Nilishindwa pia kukaa kimya. Kila siku niliendelea kumtafuta ili anithibitishie kuwa kwa kinywa chake aniambie kwa nini alinidanganya. Nilivuta kumbukumbu ya mimi tangia nikianza kuwa naye na hali iliyomkuta nayo. Alikuwa ni mtu aliyechoka, mtu ambaye hakuwa na furaha. Hata nyumba yake ilikuwa mbaya, chafu, ambayo haionyeshi kama alikuwa na mwanamke. Sasa nikafanya mlinganisho na pata picha kuwa mkewe alimuoa kisa amezaa naye, hakuwa akipata furaha wala raha, hivyo akaamua kukaa pembeni ya ndoa. Pia nilihisi kuwa huenda sasa ameamua kurudiana ili walee mtoto. Lakini kwa nini sasa wanarudiana kipindi hiki ambacho tayari mapenzi yetu yameshamiri?
Swali hili sikulipatia jibu kwa kweli. Pamoja na hayo, naamini kuwa mimi ndio naweza kumpa furaha na kumfanya awe na mafanikio. Lakini ukweli huu kuwa na mke ndio ulinichanganya zaidi. Nachojua tangu zamani kuwa mke wa ndoa atabaki kuwa mke wa ndoa, hasa sisi waumini wa dini ya Kikristo. Niliwaza pia au mkewe ameamua kurudi na yeye hana jinsi kumkataa. Yaani Alfred ni mwanaume asiyejua kupenda. Yaani nilimkuta vibaya. Yaani yule mwanamke na yeye atakuwa mpumbavu kama kweli yeye ndio aliondoka na kumwacha Alfred. Alfred ni mwanaume ambaye anayejua kupenda. Yaani nilimkuta vibaya, ndio maana sikupata shaka kuwa na mwanaume. Alfred ni mwanaume anayejua kupenda. Yaani nilimkuta vibaya, ndio maana sikupata shaka ya kuwa na mwanamke mwingine. Nilikubaliana na ukweli na kuamua kuwa nitaachana naye, ingawa yeye hakunipa msimamo wowote na mawasiliano hataki, ila mimi nilijipa majibu mwenyewe. Nilimkumbuka sana Razak, ni bora hata moyo wangu ungejilazimisha kumpenda, maana haya mateso ni makubwa mno. Sikuona haja ya kung'ang'ania, huenda sio fungu langu. Nilikubaliana na ukweli kuwa, ila mimi nilijipa majibu mwenyewe, ni bora hata moyo wangu ungejilazimisha kumpenda Razak, maana haya mateso ni makubwa mno. Sikuona haja ya kung'ang'ania, huenda sio fungu langu. Yaani pamoja na kujishusha kote kule, lakini bado mwanaume huyo hakuthamini hata kupokea simu zangu. Yaani huyo mwanaume ni wa ajabu sana, kwa sababu mimi najua mwanaume wa kweli ni yule ambaye hakimbii matatizo bali husema ukweli na kuyakabili. Sasa kitendo cha kutojibu SMS zangu ni dharau tosha. Nilimwona kama mwanamke mwenzangu, na kwa hili tu nilimshusha thamani kabisa. Yaani hata kama alipita kwenye changamoto gani, ndio chanzo cha yeye kutojibu meseji zangu ama kutopokea simu zangu. Kwani mimi ndo nilimsababishia hayo matatizo? Yaani kwa kweli niliwaza sana maswali mengi ambayo yote hayakuwa na majibu, zaidi tu ya kumlaumu na kuona ameshiriki kuumiza moyo wangu kwa mara ya pili. Niliumia sana kutokana na aliyojiri. Niliamua kupotezea na niliusihi moyo wangu usukume damu tu na kuacha kuumia kwa kitu ambacho hakuna namna. Nilijitangaza mwenyewe kama single girl na nilijiapiza kukaa kimya na kuachana na neno mapenzi. Siku zilizidi kwenda, sasa nilianza kufanya taratibu kuwa nikae hapo nilipokuwa nakaa, maana nyumba ile alinipangisha Alfred na vitu vingi alinunua yeye. Kazini walikuwa wakitaka kutupa nyumba za bure, hivyo niliona nitumie nafasi hiyo. Yaani kwa jinsi nilivyokuwa. Siku zilizidi kwenda na sasa nilianza kufanya utaratibu wa kuwa nikae hapo, maana pale nilipokuwa nakaa nyumba ile aliipangisha Alfred na vitu vingi alinunua yeye. Kazini walikuwa wakitaka kutupa nyumba za bure, hivyo niliona bora nitumie fursa hiyo. Yaani kwa jinsi alivyonitoka nilitamani hata aje achukue vitu vyake. Maisha yaliendelea na nakumbuka ulikuwa ni mwezi wa mfungo wa Ramadhani. Kwa kuwa nyumba niliyopanga ilikuwa karibu na kazini, kuna mfanyakazi mwenzangu mmoja wa kiume alikuwa akija kwangu kupika futari. Pia anafuturu hapo. Huyu nilimzoea sana na tulikuwa tunaishi kama ndugu. Hakuwahi kunitaka kimapenzi na tulikuwa tukiaminiana sana. Basi siku moja, sina hili wala lile, nimeweka futari mezani tunafuturu, naye mara tu aliingia ghafla. Wote tulipigwa na butwa na aliingia si mwingine bali ni Alfred. Alfred hakupiga hodi, aliingia moja kwa moja. Jambo ambalo lazima huyu mtu awe alitaka kufumania au alipewa taarifa ambazo sizo rasmi kuhusu mimi. Hapo sasa alikaa sebureni, kila mtu aliishiwa pozi na kutamani kama mmoja wao angetoka. Nilifikiria kwa nini amefanya ziara ya kushtukiza. Mbaya zaidi kumbe alikuwa akijuana, maana walisalimiana na kupiga story mbili tatu. Alfred kwa ujanja alisema kuwa alikuja kufuatilia nyumba, maana amesikia kuwa kuna mambo yao yanakaribia kuwa mazuri na muda wowote wataitwa kazini.
Hivyo aliaga na kusema kuwa anaenda gesti, kwa kuwa yule mwanaume ambaye alikuja kufuturu ni Muislamu haswa, hivyo hakuweza kumsindikiza. Alfred aliaga na kuondoka na kutuacha sisi hapo. Kumbe huyu ndo shemeji yangu, mbona amekuja kujiamini sana? Hamna, ni rafiki kama wewe tu. Usinifiche, maana anaweza akahisi vibaya, hivyo wewe niambie ukweli ili niweze kumtoa hofu. Ukweli nitakwambia siku nyingine, ila tuna ukaribu. Baadaye naye aliondoka. Hata dakika 10 hazijapita Alfred alikuja na alionekana kama mtu ambaye aliyechanganyikiwa. Hakunisemesha zaidi ya kuingia chumbani, na mimi nilifanya kama sijamuona, nikaendelea kubofya simu yangu. Kwa hiyo umeamua kunirusha roho kwa kutembea na mwanaume ambaye ni rafiki yangu na ni mfanyakazi mwenzangu pia? Kwa hiyo kila mwanaume atakayekuja kunitembelea hapa natembea naye au ni mpenzi wangu, sio? Ndio hicho anachomaanisha? Nilikuja ili tuzungumze ambayo alikuwa anatutatiza, lakini ilionyesha kuwa kuna mengi ambayo siyaelewi. Alfred aliongea kwa jazba kisha akapiga hatua na kuondoka. Nilibaki nimeshangaa tu kwa sababu mwanaume hatakiwi kususa, na yeye alisusa na kuondoka. Aliondoka na kuniacha. Aliondoka na kuniacha njia panda. Baadaye usiku nilijaribu kumpigia simu ili kuongea naye, lakini hakupokea. Niliamua kuachana naye, lakini niliumia sana kunihisi kuwa mimi ni msaliti. Nilifikiria sana na nikahisi labda ni mchezo tu aliamua kunichezea ili aniache kwa sababu hiyo na sio ile ya kuwa yupo na mwanamke mwingine tena, mwanamke wa ndoa. Siku zilisogea na kiutani utani tu hatukuwahi kutafutana, licha ya mimi kujishusha na kuamua kumtafuta. Nilikubaliana na hali hiyo na niliapa kutomtafuta tena. Niliongea na yule kijana na nikamweleza kila kitu ambacho kimetokea. Aliniambia kuwa atafanya mazungumzo naye. Yote hayo hayakubadili moyo wa Alfred, hivyo niliamua kuachana naye. Moyo uliumia, lakini nilijikaza. Niliendelea na maisha yangu huku nikiamini kuwa bahati yangu ipo mbele tu. Ipo siku na mimi nitampata wangu. Nilibadili staili ya maisha na sasa nilianza kuzoea. Kitu pekee ambacho kilikuwa kinaniumiza sana ni kuwa na hamu ya kufanya mapenzi. Nilizoea sana kufanya mchezo huo mwenzenu. Ndio kitu pekee ambacho nilikuwa nakipenda sana huku duniani. Watu wangu wa karibu walinishauri nianze programu ya kufanya mazoezi. Siapige nyeto. Nilianza kufanya mazoezi na wakati huo huo niligeuka lulu hapo kazini. Wanaume zaidi ya watatu walikuwa wakinitaka kimapenzi. Nikawa nipo njia panda, nimkubalie yupi mmoja wao na niwatose au niwatose wote. Siku moja niliweka status yangu iliandika moyo sukuma damu na si vingine. Kuna mfanyakazi mmoja ambaye yeye licha ya kuwa mfanyakazi nilipoajiriwa, yeye alikuwa pia ni mshauri wa saikolojia, uhusiano na mapenzi. Yeye alitaka kujua kwa nini nimeweka status ya namna hiyo. Huyu kaka kwa kweli nilikuwa sina mazoea naye kabisa yani, na sikuwahi kuwa karibu naye tu zaidi ya salamu. Nilimweleza kuwa mapenzi ndio yananifanya niwe hivyo. Basi kila siku akawa ananitafuta na kunifariji, huku akinisihi kuwa nisikae na jambo moyoni. Alinieleza ukweli kuwa moja ya tiba rahisi ya saikolojia ni kusema mambo ambayo yananiumiza, tena kwa watu wa karibu na ninao waamini kabisa, na nikiwa na uhakika kwamba hawawezi kutoa siri zangu na kufanya niwe mwenye huzuni zaidi. Kidogo kidogo nikaanza kumzoea huyu kaka. Kila siku alikuwa akinishauri vitu vya maana. Yaani sikuwahi kumuelewa mtu tangia niumizwe na mwanaume wa kwanza, lakini huyu kaka nilimuelewa. Kaka kweli alikuwa na kipaji cha kushauri na ukamuelewa vizuri tu. Kila siku alisisitiza kuwa mimi bado binti mdogo ambaye sihitaji kuhangaika na mapenzi, zaidi nijijenge kimaisha. Alinieleza kuwa wanaume wa karne hii wote wanapenda mwanamke mwenye mafanikio. Aliniambia kwa sasa define what I want, nidadavue nini nataka.
Kwa maana nikishajua nini nataka kwenye uhusiano, ni rahisi kuwakataa wanaume ambao hawana vigezo vyangu. Aliniambia mwanamke ambaye hajui yeye anataka kuwa na mwanaume wa namna gani anapata changamoto nyingi sana kwa kutongozwa na kila mtu. Aliniambia ni vizuri kama nitakuwa najua yupi wa kumkubalia na yupi wa kumkataa. Na alinishauri pia jinsi ya kujiweka machoni mwa wanaume na jinsi ya kufanya nionyeshe mwenye thamani kubwa sana. Kwa kweli kadri siku zilivyokuwa zikizidi kwenda, ndivyo nilizidi kupata tiba. Nilimwelewa sana na nikajikuta nampenda. Nilishangaa kuona hisia hizi zinatoka wapi, kwa sababu hakuwahi kunitamkia kuwa yeye ananipenda. Nilizisihi hisia zangu zisitake kunifanyia hivyo, kwa sababu huyo ni mshauri na amejitahidi kunipa faraja, hivyo kamwe sitaki kuwa na hisia naye za mapenzi. Tatizo lake kubwa alikuwa akinijali sana, na unaweza kufikiri alikuwa ni mpenzi wangu. Niliwaza sana kwa nini hali hiyo inanitokea, maana kwa kweli nilikuwa nikimuona tu napata hisia za kuwa naye kimapenzi. Siku zilizidi kuyoyoma na yeye alikuwa akiniita mpenzi. Sasa nikaanza kumwekea mazingira kumuonyesha kwamba nampenda. Bado hakusita kuendelea kunijali, na kila siku alikuwa akiniambia maneno ambayo yalionyesha kuwa na yeye ananikubali. Hapa sasa nilianza kuyashangaa mapenzi kwa sababu yalinifanya niwe kipofu, nisiyeweza kupapasa wala kutazama. Siku moja niliamua kumtengenezea mazingira ili nione kama kweli ana hisia na mimi. Siku hiyo nilimwalika aje kwangu ale chakula cha mchana. Hakusita, alikuja na mimi nikiwa ndo natenga chakula. Niliamua kutumia akili za kike, maana nilivaa kanga moja tu ambayo nilikuwa na uhakika kabisa itamchanganya. Nilijichebedua na kumtega, na kuna muda baada ya kula nilimwomba aje chumbani kunisaidia kufunga neti. Ilikuwa mbinu tu ya kutaka kumlaghai aje chumbani. Niliamua kufanya makusudi na niliongozwa na hisia. Mwanaume huyo alikuwa akijiamini sana na hakuonyesha kuchachawa sana. Yaani hisia zilinipanda, nikatamani hata nimkumbatie.
Kabula,
Abe,
upo vizuri? Wakubwa wanafaidi.
Wanafaidi wapi? Mi nipo mpweke tu. Kila siku mnaniangalia tu, hata mnipi ninachokitaka.
Usijali, mi nipo kwa ajili yako, utakipata unachokitaka.
Alinisogelea na kunipiga busu la kwenye paji la uso. Sikutaka kufanya makosa. Nilitumia nafasi hiyo vizuri. Nikamkumbatia. Kwa kweli nilisikia hali ya tofauti sana na nilitamani sana nisimwachie.
Kabula, are you okay?
Akimaanisha kwamba uko sawa? I'm okay. Thanks for coming. Nikimaanisha kuwa nipo sawa, asante kwa kuja. Nilimwachia na aliniaga na kuondoka. Yaani sikuweza kurudi tena kazini kwa jinsi nilivyojisikia. Yaani sikuweza kurudi tena kazini kwa jinsi nilivyojisikia. Nilijibwaga hapo kitandani na kukumbatia mto wangu. Nilijihisi kuwa na hisia nzito sana za mapenzi juu ya mwanaume huyo. Lakini nilishangaa kwa sababu mimi nilijisikia kabisa kuwa na yeye, ila aliendelea tu kunifanya kama mtu wake wa karibu. Na kila siku alikuwa akinishauri na kuniambia kuwa niwe makini, maana wanaume wanapenda sana seksi kuliko kitu chochote huku duniani. Aliniambia kuwa watakuja wengi ambao watanitaka kimapenzi, lakini niwe makini kwa sababu mwisho wa siku naweza kuangukia tu kwa tapeli na laghai wa mapenzi. Nilimsikiliza nikamuuliza, kwani yeye si mwanaume ambaye amekamilika? Mbona simuoni akiwa anapenda seksi kama wengine? Alicheka sana na kuniambia kama nina mashaka na wanaume wake, basi siku nijichanganye na kuingia anga zake. Sikuwa na uhakika kama kauli hiyo ilikuwa ikimaanisha au ilikuwa ni utani wake tu, maana na yeye alikuwa akipenda sana utani. Nikiwa katika hali hiyo ambayo Ya hisia nzito juu yake, kuna kitu niligundua juu yake. Na mfanyakazi mwingine wa kike, kuna binti mwingine alikuwa karibu sana na yeye. Pia tulikuwa tunakaa mtaa mmoja na walikuwa na ukaribu sana. Nilianza kumchunguza ili kuona kama kweli watakuwa na uhusiano. Nilianza kumhoji Beatrice maswali mengi kuhusu mwanaume huyo. Beatrice naye alinichanganya kabisa pale aliponiambia kuwa mwanaume huyo anamtaka. Aliniambia kuwa amekuwa akimfuatilia sana, lakini yeye anamuogopa maana hajawahi kufanya mapenzi. Huyu naye alinichekesha, maana inawezekanaje msichana mpaka amemaliza chuo kikuu na amepata kazi lakini hajui mapenzi. Sikumshangaa sana maana alikuwa limbukeni wa mapenzi, yani kila mwanaume akimtaka na kumtongoza alikuwa akija kuniambia. Pia alikuwa mtu ambaye anapenda kujikweza na kujifanya yeye ni mtoto wa kishua. Niliapa kuliko yeye awe na yule mwanaume, bora mimi ndo niwe naye. Mbaya zaidi, Beatrice alisema kuwa hata yeye anampenda na akiendelea kumsumbua atamkubalia. Hili sasa ndo lilinichanganya kabisa. Kesho yake tulienda kununua bidhaa za taasisi yetu, mimi pamoja na Beatrice. Na wakati tunanunua, Beatrice alimpigia simu huyo mwanaume. Na alipokuja alimkumbatia na kumshika mkono na kumuomba amsaidie kubeba baadhi ya mizigo na waende kwake kwa kuwa amemwandalia chakula. Hao waliondoka zao wakiwa wameshikana mikono kama vile mtu na mpenzi wake. Nilijikuta nikiumia sana. Utafikiri labda alikuwa ni mpenzi wangu, yani vyote wivu na maumivu ya roho yalinikumba kwa mara moja. Je, unajua nini kiliendelea baada ya hapo? Unajua Kabula alifanya nini? Na vipi Beatrice ataenda kumfanyia mtego gani yule mwanaume kule wakati hajawahi kufanya mapenzi? Basi unaweza kudrop comment yako hapo chini.